Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amewaomba wanachama wa ACT Wazalendo visiwani Zanzibar kutokukata tamaa, akisema ACT Wazalendo ipo na itaendelea kuwepo kando na kufikia maridhiano na kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Maalim Seif Sharif Hamad ameyasema hayo wakati akihutubia wanachama wa chama hicho katika ofisi ndogo za ACT Wazalendo Vuga mjini Zanzibar.
Mara nyingi kheri hutokana na tumbo la shari. Mwenyezi Mungu ametuambia usikate tamaa, yeye yupo na wakati wote rahama zake zipo. Ametuambia kwenye Qur'an, inna ma'al usri yusra. Na Mwenyezi Mungu hajapatapo kudanganya wala hatadanganya, analosema ni kuntu. Kwa hivyo ndugu zangu, pamoja na yote, naombeni msikate tamaa kabisa kabisa. Waliofanya walidhani ndio washaimaliza ACT Wazalendo, na hilo ndio lilikuwa lengo lao, lakini aliloliweka Mwenyezi Mungu binadamu huwezi ukaliondoa. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, ACT ipo na itaendelea kuwepo. Kwa lugha ya Waingereza nasema ACT is here to stay.
Maalim ambaye katika hotuba yake hii ameunga mkono mapinduzi matukufu ya Zanzibar hakusita kumithilisha hatua aliyochukua kuungana na viongozi wengine wa serikali katika kuiongoza Zanzibar kama hatua ya kumrudia Mwenyezi Mungu.
Lakini kama nilivyosema, wakati wote unafanya unafikiri una hasira, lakini mwisho tunarudi kwa Mwenyezi Mungu, na sisi tumerudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama kuna matumaini chama atakimaliza, hiki ni chama kipo, ni chama cha wananchi, ni chama ambacho kimo katika nyoyo za wananchi. Chama kama hicho huwezi wakivunja, wala huwezi ukawatenganisha wanachama wake. Inshallah Mwenyezi Mungu ataongeza mahaba, mapenzi, mshikamano na umoja katika chama chetu. Ndugu zangu, hiyo ni mitihani iliyotokea. Wenzetu walipoteza maisha, wenzetu walijeruhiwa vibaya, wenzetu waliteswa, walifungwa, wenzetu mali zao ziliharibiwa, kuibiwa, wenzetu walidhalilishwa kijinsia. Yote haya ni mambo ambayo yanatufanya tuwe na uchungu, tuwe na maumivu makubwa sana.
Kikao hicho cha ACT Wazalendo kinakuja ikiwa ni siku mbili tu tangu kuapishwa kwa Maalim Seif Sharif Hamad kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, hali ambayo inawaweka pamoja tena wananchi wa Zanzibar katika serikali ya umoja wa kitaifa.